Kwa mara nyingine, Daktari Fred Matiang'i afikishwa mahakamani na utawala wake Rais William Samoei Ruto miezi michache pekee baada ya kuweza kuondolewa mashtaka ambayo pia alikuwa ameshtakiwa. Hivi sasa utawala huo wake Rais William Samoei Ruto ukidai kwamba Bwana Matiang'i aliweza kuhusika katika wizi wa shamba la Ruaraka Land jijini Nairobi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kila ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Ukishakwisha piga subscription, bonyeza kengele ili uweze kujinyakulia nafasi murwa kabisa kuweza kupata update zetu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, tuandamane tafadhali. Utawala wake Rais William Samoei Ruto sasa unaonekana kwamba bado haujaweza kutosheka kumuhangaisha aliyekuwa waziri wa elimu hapa nchini, waziri wa ICT, pia waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, hata baada ya mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji kusema kwamba kesi ya Fred Matiang'i iweze kuondolewa mahakamani na wawili hao waweze kupatana, waweze kusalimiana, kisha taifa la Kenya liweze kusonga mbele. Kumbuka kwamba mwezi wa pili Daktari Fred Matiang'i aliweza kuzungushwa hapa na pale hadi kuweza kufikishwa katika afisi ya DCI upande wa Kiambu Road, ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga aliweza kujitokeza na kuweza kumtetea Bwana Matiang'i. Sasa hivi baada ya kesi hiyo kuweza kukamilika, najua Noordin Haji aliweza kusema kwamba aliweza kupokea barua ya kuweza kuomba kwamba aweze kumfungulia Fred Matiang'i mashtaka ya kwamba aliweza kutoa ushahidi ambao haukukuwa wa kiukweli, kwamba maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa naye Ruto waliweza kushambulia kwake mwendo wa saa 4 usiku mwezi wa pili tarehe 28 wakiwa wanataka kumkamata. Maona mtazamaji, akaweza kuambia kwamba ameweza kutafuta ushahidi umeweza kukosa, hivyo basi wawili hao waweze kusalimiana. Tangia kesi hiyo iweze kuondolewa mahakamani, sasa hivi tena kesi nyingine imeweza kuwasilishwa ikiwa inataka Bwana Fred Matiang'i aweze kufikishwa mahakamani kisha aweze kuhukumiwa kwa kile ambacho Bwana Ruto na utawala wake wanadai kwamba Fred Matiang'i aliweza kuhusika katika wizi wa shamba la Ruaraka Land. Kisa hichi cha Ruaraka Land, mtazamaji, kilianzia pale inasemekana kwamba shamba hilo la Ruaraka Land ambalo ni la hekari 50 hapo awali lilikuwa linamilikiwa na kampuni mbili ambazo ni za kutoka ughaibuni. Hivyo basi kampuni hizo zikafika zikauza shamba hilo kuelekea kwa Commission of Land, yani ile commission ambayo inasimamia masuala ya ama ukipenda National Land Commission, ikaweza kuuzia commission hiyo, na kisha commission hiyo ikawa imeweza kudistribute shamba hizo mbili ama hekari hizo za shamba kuelekea kwa mashule upande wa Nairobi, na kuweza kujenga shule ambayo ilikuwa inafahamika Ruaraka Primary School na Ruaraka Secondary, kipindi ambapo Bwana Fred Matiang'i alikuwa kwenye Wizara ya Elimu. Hiyo ni kumaanisha kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2018, kipindi ambapo Bwana Matiang'i alikuwa ni waziri wa elimu hapa nchini. Sasa utawala wake Rais William Samoei Ruto kupitia kwa CAS ambaye ni wa teknolojia Bwana Itumbi Dennis. Unajua kile ambacho Bwana Itumbi anafanya kumaanisha wamekwisha shauriana naye Ruto, kwa sababu unajua Itumbi ni mtu wa karibu naye Bwana Ruto. Itumbi mnamo mwaka 2020 aliweza kufikisha Bwana Matiang'i mahakamani kwamba shamba hilo ambalo liliweza kununuliwa na National Land Commission alikuweza kununuliwa kwa njia ambayo ilikuwa inafaa, kipindi ambapo Matiang'i alikuwa waziri wa elimu. Na hivyo basi Bwana Itumbi akaweza kusema kwamba Bwana Matiang'i aliweza kutumia shirika la National Land Commission kuweza kupata shamba hilo, na akaweza kudanganya kwamba ameweza kudistribute shamba hizo kuelekea kwa mashule kuweza kujengwa, ili hali Matiang'i anamiliki shamba hilo. Lakini mahakama ikaweza kutupilia mbali kesi hiyo kwa kuweza kusema kwamba haikuwa na ushahidi wa kutosha. Mnamo tarehe 12 Mwezi wa Januari, yani mwezi wa sita, kuniradhi, sio mwezi wa Januari, mwezi wa sita mwaka 2023, Bwana Dennis Itumbi kupitia kwa utawala wa Ruto sasa ambao upo mamlakani wameweza kufika mahakamani upya wakimshtaki pia, yani wakimshtaki upya sasa Bwana Fred Matiang'i kwa kuweza kuiba shamba la Ruaraka Land kwa kisingizio kwamba aliweza kupeana kuelekea kwa mashule ya Ruaraka Primary na Secondary kuweza kujengwa. Ni kana kwamba hawakuweza kuridhika kipindi kile mwaka 2020, kipindi ambapo mahakama iliweza kuamua kwamba kesi hiyo haikuwa na ushahidi. Sasa hivi wanasema wapo mamlakani, wapo na ushahidi wa kutosha. Kipindi ambapo alikuwa anafikisha kesi hiyo katika mahakama ya High Court jijini Nairobi, jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, mimi siongei mambo yangu, naongea yale ambayo ni ukweli. Bwana Dennis Itumbi kupitia kwa utawala wake Zakayo wanasema kwamba wamekwisha kusanya ushahidi wa kutosha kupitia kwa shirika la National Land Commission ambalo liliweza kutumika kununua shamba hilo kwa kima cha shilingi bilioni 1.5. Umesikia mtazamaji? Pia Bwana Itumbi ameweza kusema kwamba amekwisha sanya ushahidi wa kutosha kupitia kwa Wizara ya Elimu hapa nchini ambayo inaongozwa naye Bwana Machogu, na kuweza kusema kwamba hamna shule ambayo inaitwa Ruaraka Primary na hakuna shule ambayo inaitwa Ruaraka Secondary. Hivyo basi Bwana Dennis Itumbi anataka Bwana Matiang'i aweze kushtakiwa kwa kuweza kudanganya kwamba kunayo shule ambayo inaitwa Ruaraka Primary na Ruaraka Secondary, huku wakiwa wamenunua shamba hilo na Matiang'i sasa hivi ndiye analimiliki. Na hivyo basi waliweza kufuja shilingi bilioni 1.5. Hivyo Bwana Itumbi anasema kwamba Matiang'i aweze kukamatwa na aweze kufikishwa mahakamani, kisha zile pesa ambazo ziliweza kusingiziwa kwamba ziliweza kununua shamba hilo ziweze kurejeshwa back kuelekea kwa serikali. Kumbuka kwamba Bwana Fred Matiang'i hapo nyuma alikuwa na mashtaka mahakamani jinsi ambavyo nimeweza kukueleza, ila Nurudini Haji ambaye ni DPP akaweza kutupilia mbali mashtaka hayo kutoka mahakamani. Kuniradhi kidogo, naomba uniweze kunipa ruhusa niweze kuangalia kitu fulani hapa kwenye simu nyingine. So baada ya Bwana Dennis Itumbi kufikisha kesi hiyo mahakamani kwa niaba yake Zakayo, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni kama vile Nasoro Juma anasema kwamba inaitwa selective justice. It's good because it's the leaders fighting, revenging and killing each other. So long as commoners are not pulled into it to create civil uncertainties. Anasema kwamba ni vizuri kwa sababu hawa ni viongozi ambao peke yao wanapigana, inaonekana kwamba wanalipishana kisasi. Kumbuka kwamba bwana, kuna kipindi ambapo Dennis Itumbi aliweza kutwangwa kwa kuweza kutoa ushahidi fulani ambao ulikuwa ni wa uongo. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2022 Dennis aliweza kutwangwa. Hivyo basi inaonekana anataka kuweza kuhakikisha kwamba analipisha kisasi. Kimale Victor anasema kwamba kitamramba. Alafu Jared Okari anasema kwamba aangalie afya yake kwanza. Nadhani unaangalia hiyo picha, ndio hiyo. Jared anasema kwamba aweze kuangalia afya yake kwanza Bwana Dennis Itumbi, kwa sababu siku hizi anaonekana kwamba afya yake imeanza kudhoofika zaidi. Je, maoni yako ni yepi baada ya Fred Matiang'i kufikishwa mahakamani tena upya miezi miwili peke yake? Miezi mingapi? Miwili, baada ya DPP kusema kwamba hawa viongozi wawili Bwana Fred Matiang'i naye Ruto wanafaa kusalimiana, waache chuki. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8. Tafadhali zidi kupiga subscription.